Hii ni Ganaz XG, karibu ni tena katika siku nyingine, siku maalum ambapo tunamzungumzia mchezaji wa zamani wa Arsenal, legend, Arsenal Invincible, Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp ni mchezaji ambaye kumzungumzia au kumwelezea ili wanaokusikiliza wakuelewe ni vigumu sana. Lakini kabla hatujaingia kuelezea kwa nini tunamzungumzia Dennis Bergkamp siku ya leo na yeye ni nani, tafadhali sana subscribe kwenye Ganaz XG kama bado hukufanya hivyo, ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Jina langu ni Mani Mohamed. Kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho tukimzungumzia legend na Arsenal Invincible Dennis Bergkamp. Dennis ni mchezaji ambaye binafsi nikiamua kumuelezea nitamuelezea hivi. He was not a great goal scorer, but he was a scorer of great goals. Hakuwa mfungaji bora wa magoli, lakini alikuwa ni mfungaji wa magoli bora. Ni mchezaji ambaye wenzake, kwa mfano leo katika sherehe za leo, Ian Wright akimwelezea alisema alikuwa ana admire fast touch, namna ambavyo Dennis Bergkamp anapokea mpira. Leo tunamzungumzia Dennis Bergkamp kwa sababu amepewa nishani ya heshima ya Football Writers Association ya mwaka 2025. Ni nishani ya heshima sana ambayo hupewa mchezaji legend mmoja kila mwaka ambaye amecheza kwenye Premier League. Mwaka huu zawadi hiyo imemwangukia legend wa Arsenal Dennis Bergkamp. Mwenyewe akieleza amefurahishwa sana na kupewa nishani hiyo ya heshima ya mwaka 2025 ya Football Writers Association, na ameipokea katika wiki ambayo wajina wake Denis Law amefariki. Na Dennis Bergkamp leo ametoa siri ya jina lake. Alieleza kwamba siku aliyozaliwa alipewa jina la Dennis kwa sababu ya Denis Law. Wazazi wake walikuwa, hasa baba yake alikuwa ni mshabiki mkubwa wa mchezaji huyo, hivyo akaamua kumuita mwanawe Dennis vile vile. Wiki hii Dennis kwa huzuni kubwa sana katika familia ya wanasoka ulimwenguni, Denis Law amefariki. Naye pia alikuwa ni mshindi wa nishani hii ya Football Writers. Kama mnavyofahamu kwamba Denis Law alikuwa ni legend wa Manchester United. Kwa wakati huo alikuwa akijulikana kama King. Dennis Bergkamp leo katika sherehe yake imehudhuriwa na Gunners wengi sana. Yaani leo Football Writers Association Award imegeuzwa kuwa Arsenal Award kwa sababu waliohudhuria ni wachezaji wa zamani wa Arsenal pamoja na viongozi vile vile na wachezaji wa sasa hivi wa Arsenal. Niliweza kumuona siku ya leo alikuwa ni Myles Lewis-Skelly, mchezaji ambaye sasa hivi anang'ara sana kwenye Premier League akicheza beki ya hybrid ya upande wa kushoto. Lakini si Myles Lewis-Skelly peke yake alikuwepo, alikuwepo striker mwenza wa Dennis Bergkamp. Wakati ule formation tukumbuke ilikuwa ni 2 bags of 4 or 4 bags of 2, 4 bags of 2, 4-4-2 kwa kifupi. Kwa hiyo striker mwenza wake naye ni Thierry Henry, na mwingine aliyehudhuria ambaye pia alipewa nafasi ya kutoa speech kumzungumzia Dennis Bergkamp alikuwa ni Ian Wright ambaye ni striker mwenza wa kwanza alipowasili Arsenal Dennis Bergkamp mwaka 1997-98, msimu wa 97-98. Dennis Bergkamp ameichezea Arsenal kuanzia mwaka 1997-98 ambapo mwaka ule Arsenal ilishinda double ya pili katika historia yake. Ya kwanza nadhani kama nakumbuka sawa sawa ilikuwa ni 71-72, na hii ikawa ni ya pili. Ya tatu ilikuwa ni ile Invincibles ambayo pia Dennis Bergkamp alikuwemo. Kwa hiyo alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji wachache sana waliobahatika kushinda double mara mbili na kuwa ni sehemu ya Arsenal Invincible. Mechi yake ya mwisho kabisa kama mchezaji wa Arsenal ni fainali ya Champions League mwaka 2006 dhidi ya Barcelona, ambapo Arsenal ilipoteza mchezo ule kwa mabao 2-1. Ni ilikuwa kwa upande wangu binafsi ilikuwa ni siku ya huzuni sana kuliko siku zote kama mshabiki wa Arsenal, kwa sababu ilileta fainali ile Ilikuwa ni matumaini makubwa sana kwa washabiki wa Arsenal kupata nafasi ya kumwona nahodha wao akinyanyua kwapa kulibeba kombe la Champions League, lakini haikuwa riski ya Arsenal. Mechi ile iliharibika mara tu baada ya goalkeeper Jens Lehmann kupewa kadi nyekundu dakika za mwanzoni kabisa alipomchezea foul Samuel Eto'o. Haukuwa uamuzi sahihi mpaka leo nakumbuka, kwani Eto'o aliweza kumzunguka goalkeeper Jens Lehmann na kufunga, na akiwa katika nafasi ambapo alikuwa anafunga goli. Kwa hiyo alichotakiwa afanye referee ni kumruhusu Eto'o afunge goli na kumpa kadi ya manjano Jens Lehmann, lakini badala yake alisimamisha mpira na kutoa penalty na kumpa kadi nyekundu Jens Lehmann. Arsenal ilishindwa kurecover, japokuwa penalty ile kama nakumbuka sawa sawa alikosa mpigaji, sikumbuki alikuwa nani. Sol Campbell akafunga bao la kuongoza, lakini Leo Messi na sikumbuki mfungaji mwingine alikuwa nani wakarudisha na kupata ushindi. Dennis Bergkamp alikuwa uwanjani kwenye mechi ile. Akimzungumzia Dennis Bergkamp, Arsene Wenger siku ya leo amemwelezea ni mchezaji ambaye ni perfectionist, anafanya vitu kwa ukamilifu akiwa uwanjani. Pasi zake zilikuwa ni maridadi sana. First touch kama alivyozungumza Ian Wright ilikuwa kama magic ya Dennis Bergkamp. Na leo nathubutu kusema namba 10 bora kuliko wote waliowahi kucheza Arsenal au kuchezea Arsenal, ambao binafsi nimewashuhudia kwa macho yangu, hakuna kama Dennis Bergkamp. Mbali ya kuwa ni namba 10 bora, Dennis Bergkamp alikuwa ni si mfungaji wa magoli mengi, lakini magoli yake yalikuwa ni mazuri sana. Magoli matatu ambayo binafsi nikiambiwa nichague magoli bora kuliko yote ya timu ambayo yamefungwa na timu ya Arsenal, la kwanza naliweka goli alilofunga Thierry Henry katika mechi dhidi ya Charlton Athletics. La pili ni goli la Dennis Bergkamp katika mechi dhidi ya Newcastle United. Tachi yake ya kwanza alipopokea mpira ule na kugeuka na kupiga chenga, wakati ule tukiita chenga ya hoki, yani unaupitisha mpira kulia, wewe unazunguka unapita upande wa pili. Alafu akakutana na mpira nyuma ya beki na kuweka mpira wavuni baada ya kufunguka na kudrop shoulder na kukal mpira karibu na kipa. Lilikuwa ni goli maridadi sana, si kwa namna alivyofunga, lakini kwa namna alivyompita center back wa Newcastle. Na goli la tatu kwa upande wangu binafsi, kwa ubora katika kuiangalia kwangu Arsenal, ni goli alilofunga Nwankwo Kanu dhidi ya Chelsea katika mechi ambayo Kanu anaingia kipindi cha pili kwenye dakika ya 75 hivi. Dakika 15 za mwisho Arsenal ilikuwa nyuma ya Chelsea kwa mabao 2-0. Kanu anafunga hat-trick na kuifanya Arsenal ishinde mabao 3-2. Goli la tatu ndilo ambalo lilikuwa la kufurahisha. Kanu alifunga akiwa impossible angle, alimpiga chenga defender wa Chelsea pembeni, kama sikumbuki kama alikuwa Del Horno, lakini defender wa Chelsea alipigwa chenga pembeni kabisa ya uwanja kwenye chaki ya mpira ukitoka unakuwa kona, yani chaki ya sehemu ya pembeni ya goli. Halafu akiwa kwenye impossible angle aliunyanyua mpira ukapita posti ya nyuma, akapiga shuti ambayo ilikali ikapita posti ya nyuma na kutimiza hat-trick siku ambayo Kanu aliitwa King. Hayo ndio magoli bora kwa upande wangu binafsi ambayo nimeyashuhudia nikiwa kama mpenzi wa Arsenal. La pili ni la Dennis Bergkamp. Kwa hiyo katika sherehe ya leo Dennis Bergkamp alipewa tuzo hii ya heshima na kuenziwa kwamba ni mmoja kati ya malegend wa klabu ya Arsenal na ligi kuu ya England. Na kama nilivyosema imehudhuriwa na watu wengi sana muhimu, wakiwemo viongozi wa Arsenal. Miongoni mwa viongozi ambao wamehudhuria ni kocha wa zamani wa Arsenal ambaye ni Arsene Wenger, naye alipata nafasi ya kumzungumza Dennis Bergkamp na kumueleza namna alivyomuelewa. Vile vile alikuwepo David Dein. David Dein alikuwa ni mmiliki wa Arsenal na vile vile ni vice chairman wa timu. Wakati ule Arsenal ilikuwa haina director of football, kwa hiyo au sporting director. Kwa hiyo naweza kusema David Dein alikuwa ni kama sporting director wa Arsenal kwa sababu alishughulika na mambo mengi ya Arsenal nje ya uwanja, mathalan Tunakumbuka kwamba katika usajili wa Dennis Bergkamp alishiriki kikamilifu, lakini katika ile controversial move ya kumtoa Sol Campbell kutoka upande mmoja wa North London kuja upande mwingine wa North London, David Dein alishiriki kikamilifu. Alikuwa ni right hand man wa Arsene Wenger nje ya uwanja. Leo alikuwepo katika wahudhuriaji waliokwenda kumwenzi legend na Arsenal Invincible Dennis Bergkamp. Binafsi ni mchezaji ambaye sitamsahau. Kama nilivyosema, Arsenal haijawahi kupata namba 10 kama Dennis Bergkamp au striking partner kama Dennis Bergkamp. Jina langu ni Mani Mohamed. Tafadhali sana endelea kutufuatilia katika Ganaz XG. Vile vile usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Tunakushukuruni sana kwa kutuangalia. Arsenal Invincible, Dennis Bergkamp, hakuna kama yeye.